Kwenye uimbaji una muda gani kwa kumbukumbu na kukumbusha, umeshafikisha kama miaka mingapi hivi?
Na karibia 30 sasa.
Miaka 30. Wow. Wewe Mungu atukuzwe kwenye hili.
Namshukuru Mungu.
Na hujawahi kusema siku moja mimi nitasema sasa nisiimbe labda?
Nitaimba mpaka nikiwa mzee. Nitaimba mpaka nikiwa kitandani nitaimba. Kwa sababu nina nyimbo nyingi ambazo hazijatoka hujazisikia wewe. Hujazisikia.
Na una imani zitakuwa zinaweza kutushika kama zilivyotushika za nyuma?
Ni nzuri sana. Ni nzuri sana. Sema tu endelea kuangalia, endelea kunifuatilia na uniombee Mungu pia anipe uhai niziimbe, maana ni nyingi mpaka ninasema jamani, nyimbo zingine labda wataimba wajukuu zangu, lakini Mungu ananipa nyimbo kila siku.
Na kuna mtu wako ndani ya familia ambaye unamwona anakufuata kuimba?
Watoto wangu ni wawili, lakini kwa kweli nikiwaangalia sioni. Ila ni wanamuziki, ni wapigaji. Mmoja anapiga drums, mwingine anapiga kinanda, mwingine anapiga kinanda na bass hivyo. Lakini Mungu atanisaidia, atawabariki watoto wangu kwenye uzao wao, sitakosa mtu. Sitakosa mtu.
Kwenye wimbo wako Niombee unagusa na mwingine anaweza kuhisi kuna kitu ulikipitia ndio maana ukaimba vile, ama ulikuwa unatupa tu ujumbe ama unatukumbusha namna ambavyo tunaweza kuombeana wenyewe.
Ule wimbo una historia kubwa, lakini katika magumu ambayo nilipitia, Mungu akawa akaniambia kitu kuhusu kuto kuwacheka watu wanaopita kwenye matatizo. Misiba, unakuta mtu amefiwa, bado unaweza ukaongea sana, ukasema maneno yale ambayo hayajengi. Kuanguka kibiashara. Ndio maana nikasema ukiona niko kwenye shida niombee, ndoa yangu imevunjika, wewe niombee. Usinilaumu, maanake hujui mimi nimepitia nini. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena, ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ukiniombea Mungu atanisimamisha. Yeah.
Safi. Da, sauti yako imebarikiwa. Imekupa kile ambacho hata kama tunafahamu unafanya kwa ajili ya Mungu, kuna return yoyote unaiona kwenye muziki wako?
Naiona kabisa Mungu ni mwema. Mungu hajanitupa. Mungu hajanitupa, ananisaidia. Siko pale nilipokuwa. Mungu amenitendea sana pakubwa.
Wengine wanafungua makanisa wakianza kuona kuimba sasa labda muda au majukumu, ngoja nifungue kanisa ili niwapate watu wa Mungu kwa pamoja kuambia neno la Mungu. Kwako vipi?
Mimi sina wazo la kufungua kanisa la Upendo kama Upendo. Mimi ni mtumishi wa Mungu na hilo linajulikana. Nitaendelea kuimba pamoja na kuhubiri. Lakini kwa kusema kufungua kanisa langu, hapana. Waliofungua ni sawa, kwa sababu mtu kama amesemeshwa na Bwana huwezi kuzuia kitu. Kwa hiyo waliofungua ni sawa, lakini kwa mimi bado sijasikia Bwana ananisemesha.
Unatamani nini kwa sasa hivi kwenye nyimbo za Injili, kwenye huduma ya uimbaji wa nyimbo za Injili? Kipi ambacho unakitamani aidha kiwepo ama kisinge kuwepo ili kufanya muziki huu kuwa mzuri kama ulivyokuwa wa kwenu?
Nimetamani sana tumwimbie Mungu, tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Utakaso tutakaswe. Mambo yamekuwa mengi kwenye utumishi huu. Tuna watu wengi unakuta anahitaji jina la Bwana lakini ni mlevi. Hivyo mambo ni mengi, lakini nimetamani sana kama tutafute kumpendeza Mungu. Tufanye utumishi kwa kumpendeza Mungu na tujue kwamba tutatoa hesabu. Yesu akirudi tutatoa hesabu ya kazi tuliyoifanya.
Sawa mamangu, kwa kumaliza, kwa watu wanaokutazama unawaambiaje kuhusiana na wewe mwenyewe Upendo pamoja na kazi yako ya uimbaji na mengine?
Mimi nataka tu kuwaambia kwanza asanteni kwa kuniombea na asanteni kwa kunipenda. Kuna watu wananiombea na siwajui, na washukuru sana. Na nataka tu niwaambie muendelee kuniombea. Kazi ni kubwa mbele yangu, lakini pia mapambano, vita, mambo ni mengi. Lakini naomba tu maombi yao, muendelee kuniombea. Lakini pia kufuatilia mitandao yangu ya kijamii na kunifollow, kununua nyimbo. Maana sasa hivi sio kama zamani kwamba tulikuwa tunachapishiwa CD.
Tunaenda kuuza CD. Sasa hivi kila kitu ni mtandaoni. Kwa hiyo yule anayekupenda na kukusapoti anakufollow kule kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube, na anaenda pia kwenye mitandao ya kuuza nyimbo, anachukua nyimbo zako. Mimi unaponunua tu nyimbo zangu tayari umenisapoti. Yani ile 1000 yako inapoingia au 500 tayari mimi umenisapoti. Ina maana ninaweza nikarekodi tena nyimbo zingine na nikafanya na video zingine. Kwa hiyo ninaomba kwamba watu wanisapoti kwenye mitandao ambako nauza nyimbo zangu.
Safi. Na kwenye mitandao unatumia majina gani kuanzia kwenye Instagram na hizo sehemu nyingine?
Instagram ni Nkone Upendo, wapo ambao niko nao wanajua Nkone Upendo, lakini Facebook Upendo Nkone na YouTube ni Upendo Nkone, lakini YouTube kuna akaunti nyingi ambazo ni fake. Lakini akaunti yangu ambayo ni mpya wataiona tu, nimevaa blouse nyekundu. Hiyo ndio akaunti yangu hasa original. Hizo nyingine zote sizijui. Ila hiyo ambayo nimevaa nguo nyekundu, shati nyekundu, wataona tu kwa sababu haina miaka mingi sana. Huko nimeibiwa sana, lakini nashukuru Mungu ananisaidia.
Safi. Hivi mama, una mpango wa kufanya show yako moja kubwa ya kuwaburudisha waimbaji au watu wako ambao wamekuwa wakisikiliza muziki wako kwa hiyo miaka yote, kwa sababu vizazi hapo vimebadilika? Kuna wale wakubwa zetu wamekusikiliza, kuna sisi na kuna wadogo zetu pia bado wanakusikiliza.
Nimekuwa na mambo mengi kidogo kwa sababu tangu nimeanza huduma mpaka sasa sina manager. Manager ni mimi mwenyewe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nina mambo mengi kidogo, lakini ikiwemo kuandaa ibada ya shukurani ambayo nilidhani nitaifanya mwaka huu, lakini nikiangalia naona tu bado sijakaa sawa. Lakini nafikiri mwakani ninaweza nikawa na hiyo siku. Siku ya Upendo Nkone ya shukurani ambayo nitafanya nyimbo kadhaa, nitaimba, nitakuwa na watu watakaonisindikiza, watumishi wenzangu. Basi itakuwa ni siku yangu tu ya kusherehekea miaka yangu ya utumishi. Ukiona niko kwenye shida, niombee. Ndoa yangu imevunjika, wewe niombee. Usinilaumu, maanake hujui mimi nimepitia nini. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ukiniombea Mungu atanisimamisha. Yeah.
Kama tulivyomsikia mama yetu ameongea kitu kizuri, anatamani awe na siku yake moja ya kumshukuru Mungu. Kwa mwaka huu hajaiona, lakini kwa mwakani anaamini kupitia Mungu inaweza ikafanyika. Wewe ni mtumishi wa Mungu, umesupport kazi yake. Hebu kama unahisi unaweza ukawa sehemu ya kulifanikisha hili, tulifanikishe kwa ajili yake, kwa kuitunza heshima yake, hekima yake ndani ya huu muziki wa Injili na mengine. Mimi naitwa Vido. Ukiwa na lolote usite kuniandikia kwenye Instagram yangu, andika vido_vidox. Ukiniona pale utaniambia, au kwenye kurasa yetu ya Millard Ayo pale unaweza ukatuandikia pia kuhusiana na hili. Asante.